Timu ikipata mwendo mzuri wa kuanza kushinda itapata kasi nzuri sana. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuwafanyia mawaidha na nini na vitu vingi, lakini pia tunabadilisha sana benchi la ufundi kwa sababu nadhani kuna shida mahala fulani pale. Na katika hilo tunaendelea ndani kwa ndani kubadilisha. Tunamtoa huyu tunampeleka huku, huyu tunamsimamisha, huyu tunaangalia shida iko wapi, kwa sababu sio hali ya kawaida. Lakini vile vile naye kocha tunamwekea malengo kwamba bana, sasa mimi sikubali kabisa hii mambo ya kuendelea kufungwa. Kwa bana, zikienda mechi nyingine mbili tatu tukiendelea kufungwa, nabadilisha tena kocha. Kwa sababu sasa huwezi tu ukaendelea unafungwa unafungwa unafungwa, na sisi kocha tunampa benchi zima la ufundi, yeye ni boss.
Hakuna asiyefahamu kuhusiana na ugumu wa mchezo wa kesho siku ya Jumapili ambako ni Machi mosi, wanacheza wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya KMC, na utakuwa ni mchezo wa kulipa kisasi kwa upande wa KMC ambao wakiwa nyumbani waliweza kufungwa goli 2-0 katika mzunguko wa kwanza walipokutana na wekundu hao wa Msimbazi Simba, kitu ambacho pia kimewasababisha kuwa kwenye nafasi ambazo sio nzuri sana kwenye msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara ambao wanashika nafasi ya 19 ikiwa ni kuelekea mkiani, kitu ambacho pia sio mazingira mazuri kwa klabu kama KMC kuwemo, na hii inawafanya pia kuwa na pressure zaidi kwenye mchezo wa kesho ambao wanakutana na wekundu hawa Msimbazi Simba ambao wamekuwa kwenye mwendo wa spidi sana na mpaka sasa ndo vinara wakiwa na alama zao 21 kibindoni. Ninawatengenezea hali nzuri sana ya kuona namna gani. Achana na mapambano yaliyopigwa barani Afrika ya klabu bingwa, turudi hapa nyumbani ambako TP Mazembe dhidi ya Raja Casablanca umeweza kupigwa goli 2-0. TP Mazembe akiloa kwenye mchezo huo wakati akiwa ugenini. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo mzuri sana na umepigwa mpira mwingi sana. Ukiangalia mpira huo utagundua kwamba Tanzania bado tuna kazi ya ziada na Afrika Mashariki tuna kazi ya ziada kuweza kuwafikia wenzetu wa nchi za Afrika ya Kaskazini huko na kuweza kuona namna gani pia kuweza kuhakikisha tunatengeneza mazingira hayo. Lakini turudi hapa nyumbani, kesho kinapigwa ama linapigwa bonge moja la pambano kwa upande wa vijana wa Dar es Salaam wote hawa Kino Boys, vijana wa manispaa ya Kinondoni pamoja na vijana wa Kariakoo. Nazungumzia wekundu hawa wa Msimbazi Simba. Klabu ya KMC imeongeza ama imeongeza nguvu kwenye kikosi chao ambako imemwongeza Habib Kondo kuwa kocha msaidizi ili kuweza kusaidia timu hiyo kubaki kwenye ligi kuu msimu ujao, kwa sababu sasa hivi wako katika nafasi ambazo kwa kweli sio nzuri sana, kwa minajili ya kwamba kama wanataka kusalia kwenye ligi kuu Tanzania bara, maana yake wana kazi ya ziada ya kuifanya ili kuona namna gani ya kuweza ku maintain ama kukaa kwenye nafasi ambayo wapo. Timu hiyo ya jijini Dar es Salaam ikiwa ni msimu wake wa pili kushiriki ligi kuu imekusanya matokeo yasiyoridhisha, kwani katika michezo 24 iliyocheza imekusanya pointi 21 na kukaa nafasi ya 19. Kama haitoshi, timu hiyo ilikubali kuondoshwa kwenye michuano ya kombe la shirikisho dhidi ya Kagera Sukari kwa mabao 2-0 kwa njia ya mkwaju wa penalti mara baada ya dakika 90 kumalizika kwa sare ya 1-1, mchezo uliopigwa Jumatano mjini Bukoba, wakati Kagera Sukari wakiwa nyumbani. Mchezo ukawa mgumu kwa upande wa KMC ambayo pia ikumbukwe ilishiriki mashindano ya kimataifa msimu uliopita. Kwa hiyo walikuwa katika hali nzuri, ikiwa ndo msimu wao wa kwanza, huu ni msimu wao wa pili. Kwa hiyo wako kwenye wakati ambao ni mgumu kidogo kuweza kuamini kile kinachoendelea. Kwa hiyo wamemwongeza Habibu Kondo, ambako Habibu Kondo mwenyewe amethibitisha kwamba kumalizana na mabosi hao ambao makubaliano yao ni kuitumikia kwa kipindi hichi kilichobaki kumaliza msimu, huku malengo ikiwa ni kuibakiza timu hiyo ligi kuu Tanzania bara, ambako kwa kiasi kikubwa ni kwamba wanapitia wakati mgumu sana kipindi hichi ambacho wenyewe ni kama hawaamini kinachoendelea, kwani nafasi waliopo haiendani kabisa na nafasi waliokuwepo kipindi kilichopita, kwa maana kwamba msimu wa 18-19, msimu wa 19-20 umewawia pagumu sana KMC, ambao wanaonekana kuwa kwenye wakati usiofaa, kwa maana kwamba wanapitia mapito ambayo kwa kiasi kikubwa hata kama ingekuwa ni klabu nyingine yoyote kwa nchini Tanzania lazima ingestaajabu yale yanaendelea, lakini nguvu zaidi inaongezeka ama wasiwasi pamoja na joto linaongezeka zaidi wakiukumbuka mchezo wa kesho dhidi ya Simba ambao unapigwa katika dimba la Taifa. Inatarajiwa kupigwa saa 1 za usiku. Wengi walikuwa wanasema saa 2, sasa sijajua kama ratiba itabadilika tena hapo, lakini Wakati uliotajwa awali ulikuwa ni saa 1. Nataka niangalie wakati rasmi ambao umetajwa hapa na watu rasmi ambao watarusha pambano hili. Nazungumzia Azam ambao wenyewe wameweka bayana kuhusiana na ratiba hii ambayo inaonekana moja kwa moja. Simba watacheza na KMC saa 2 za usiku katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambako KMC wanaingia kwenye pambano hilo fika wakifahamu wanataka pointi 3 zaidi kuweza kujikita ama kujiweka vizuri zaidi ili wasishuke daraja msimu unaokuja tusiwaone, kwa maana kwamba kama watapoteza mchezo dhidi ya Simba utakuwa ni mwendelezo wa kupoteza mchezo wao na wataendelea kudidimizwa katika nafasi waliopo, licha ya kwamba hawatoenda katika nafasi ya 20 kwa sababu walioko katika nafasi ya 20 wana pointi chache sana. Yaani wenyewe wana pointi 21 KMC, lakini Singida United wana pointi 12 na wanaelekea kwenye mchezo wao wa 25 dhidi ya Simba wakiwa nafasi ya 19. Kwa hiyo kama watafanikiwa kupata matokeo kwenye michezo kadhaa inayokuja, maana yake wana uwezekano wa kujinasua kwenye nafasi walizopo, lakini kama wataendelea kupoteza kwenye michezo kadhaa inayokuja, wana kazi ya ziada sana KMC kuweza kuhakikisha kwamba wanasalia kwenye ligi kuu Tanzania bara, ambako wanadai kwamba wanashukuru sana kikao kimeenda vizuri na kukubaliana na kuinoa timu hiyo kwa msimu huu uliobaki, kisha mengine yataendelea huko mbeleni ambako nitakuwa chini ya kocha mkuu Harun Herimana ambaye Kondo amechukua nafasi hiyo kama sehemu ya mshauri, kwa sababu Herimana kama amezidiwa hivi na timu. Ikumbuke kipindi cha Etienne Ndayiragije timu ilikuwa ya moto sana hii ya KMC, na ilikuwa moja kati ya timu bora pia iliyokuwa inaleta upinzani kwenye timu kubwa hizi za Simba na Yanga, lakini kwa sasa hivi imekuwa ya kawaida sana, kitu ambacho nakiona pia kinawapa wakati mgumu kuweza kuamini matokeo wanayoendelea kuyapata, lakini nafasi walizopo. Kwa hiyo nadhani ni wakati mzuri sana kuweza kuiona na kuipa kipaumbele timu hii, na kama ambavyo ameamua kuongeza kocha, kwa hiyo nadhani ni wakati mzuri kwao na wakati mwingine bora sana. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu tena katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na mchezo huu ambao unapigwa kesho. Nadhani Simba na nafasi gani kwenye mchezo huu, lakini pia KMC na nafasi gani kwenye mchezo huu ambao unaonekana kuwa mgumu na wa aina yake.
We have two games before. We start Sunday with KMC.
Tuna michezo miwili kabla.
All the rest doesn't count at this moment.
Jumapili tunacheza na KMC.
We only look at KMC.
Mambo mengine hatuyaangalii wakati huu.
3 days ago we were watching after the cup we will look at KMC, then we look at Azam, and then we will watch or we have two games before.
Tunachoangalia ni KMC. Siku tatu zilizopita tulikuwa tunaangalia ASFC.
We start Sunday with KMC.
Baada ya hapo tunaangalia KMC kisha Azam FC.
All the rest doesn't count on this moment. We only look at KMC.
Baada ya hapo ndo tutaangalia kuhusu Yanga.
3 days ago we were watching the cup. After the cup we look at KMC, then we look at Azam, and then we will watch or concentrate on Yanga.
Lakini siwezi zungumzia sana hilo. Kwanza tunahitaji alama 3 Jumapili.
So it's not, we don't talk about that. First we need the 3 points on Sunday.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu hamna timu ndogo wala hamna mashindano madogo. Kila timu imejiandaa kwa ajili ya kupata matokeo. Na ndio maana unaona hata jana mechi ilikuwa ngumu, lakini sio ngumu kivile kutokana na kila timu imejiandaa kupata matokeo. Na kutokana na mechi zenyewe hizi za FA, mchezo mmoja ukishinda unaenda hatua nyingine. Kwa hiyo kila timu inajiandaa kwa ajili ya mchezo mmoja.
Tunajipanga tuweze kufanya vizuri kwa mchezo ambao unakuja, kwa sababu tumetoka kucheza mchezo mgumu tofauti na tulivyotarajia. Kwa hiyo na imani mchezo ambao unakuja mbele yetu wa robo finali, tunajipanga tuweze kufanya vizuri zaidi.
Timu ikipata mwendo mzuri wa kuanza kushinda itapata kasi nzuri sana. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuwafanyia mawaidha na nini na vitu vingi, lakini pia tunabadilisha sana benchi la ufundi kwa sababu nadhani kuna shida mahala fulani pale, na katika hilo tunaendelea ndani kwa ndani kubadilisha. Tunamtoa huyu tunampeleka huku, huyu tunamsimamisha, huyu yani tunaangalia shida iko wapi, kwa sababu sio hali ya kawaida. Lakini vile vile naye kocha tunamwekea malengo kwamba bana, sasa mimi sikubali kabisa hii mambo ya kuendelea kufungwa. Kwa bana, zikienda mechi nyingine mbili tatu tukiendelea kufungwa, nibadilisha tena kocha. Kwa sababu sasa huwezi tu ukaendelea unafungwa unafungwa unafungwa, na sisi kocha tunampa benchi zima la ufundi, yeye ni boss. Timu ikipata mwendo mzuri wa kuanza kushinda itapata kasi nzuri sana. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuwafanyia mawaidha na nini na vitu vingi, lakini pia tunabadilisha sana benchi la ufundi kwa sababu nadhani kuna shida mahala fulani pale, na katika hilo tunaendelea ndani kwa ndani kubadilisha. Tunamtoa huyu tunampeleka huku, huyu tunamsimamisha, huyu yani tunaangalia shida iko wapi, kwa Sababu sio hali ya kawaida. Lakini vile vile naye kocha tunamwekea malengo kwamba bana, sasa mimi sikubali kabisa hii mambo ya kuendelea kufungwa. Kwa bana, zikienda mechi nyingine mbili tatu tukiendelea kufungwa, nabadilisha tena kocha. Kwa sababu sasa huwezi tu ukaendelea unafungwa unafungwa unafungwa, na sisi kocha tunampa benchi zima la ufundi, yeye ni boss.